Maandalizi ya Nane Nane mwaka huu maonyesho ya 28, lakini ni maonyesho ya tatu katika mkoa wa Simiyu, kanda ya Ziwa Mashariki, yanaendelea vizuri na tumejiandaa kwa kuwa na maonyesho ambayo yatashirikisha taasisi mbalimbali. Wizara zote nchini zimepewa mwaliko ziweze kushiriki na kuweza kueleza mambo mbalimbali ambayo wanayafanya ili wakulima na wananchi kwa ujumla kutoka mikoa mitatu na mikoa ya jirani kuja waweze kufahamu serikali yao inafanya nini kupitia wizara zao, bila kujali kwamba hili swala ni la kilimo pase, kwa sababu tunapozungumzia maonyesho ya kilimo, mifugo na uvuvi, wananchi wote wanaofanya kazi kwenye sekta hii wanahudumiwa kwa nyanja zingine na sekta zingine. Kwa hiyo serikali, wizara hizo zitakuwepo pale kwa ajili ya ushiriki na kutoa elimu kwa wananchi. Lakini pamoja na ushiriki wa taasisi au wizara za serikali, taasisi zingine ambazo zitakuwepo ambazo ni muhimu sana kwa wakulima ni taasisi za utafiti. Zitashiriki na zitashare matokeo ya utafiti, lakini zitapokea maoni mbalimbali na changamoto kutoka kwa wakulima na watumishi, pamoja hata na wananchi kwa ujumla, wafanyabiashara ambao wanatumia pia mazao ya kilimo. Kwa hiyo watabadilishana mawazo na hivyo tutaongeza thamani kwenye tafiti zao, na vile vile wananchi wanaweza wakatumia matokeo ya tafiti ambazo zimefanywa kwenye kilimo, ambazo zimefanywa kwenye mbegu, zimefanywa kwenye madawa, ambazo zimefanywa kwenye teknolojia ya kilimo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu tu ya maandalizi, lakini kwenye uwanja wenyewe wa Nane Nane tutakuwa na maonyesho ya namna ya uzingatiaji wa kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo tutakuwa na mashamba darasa ambapo kila halmashauri kwa mikoa yote mitatu watakuwa na mashamba darasa kwa mazao mbalimbali. Kwa hiyo wananchi watapata kujifunza kwa vitendo na wataona kwa uhalisia mazao ambayo yameandaliwa kitaalamu na yakatunzwa kitaalamu namna ambavyo yalivyo, lakini ni sehemu ndogo lakini yatakuwa yanatija. Kwa hiyo watajifunza na watapata fursa ya kuuliza maswali kadri watakavyopenda. Pamoja na halmashauri kuandaa vipando hivyo, kama nilivyosema wataalamu watakuwepo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi, lakini pia kwenye maonyesho haya kutakuwa na workshop mbalimbali, mikutano ya kazi mbalimbali kwa kushirikisha wakulima wenyewe, vyama vya ushirika, lakini na wataalamu wa kilimo. Taandaa workshop ya wataalamu wa kilimo kutoka kwenye halmashauri za mikoa yote kuweza kukaa na wadau wa kilimo. Kwa mfano tafiti, wadau watafiti wataalamu kutoka kwenye taasisi za utafiti ili waweze kubadilishana mawazo, ili kuweza kuongeza tija kwenye kazi zao za kila siku. Na tunashukuru sana wadau wetu na wafadhili. Zipo benki ambazo zimejitolea kufadhili hizi workshop. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo basi tutakuwa na Nane Nane ya tofauti, sio kuangalia tu mazao na nini, lakini wadau ambao ni wataalamu ambao ndio washiriki wakubwa wa kubadilisha, kuleta maboresho kwenye sekta ya kilimo, nao watapata fursa ya kukaa na kuweza kujadili masuala mbalimbali, hasa changamoto za wakulima ili kuweza kuboresha sekta ya kilimo. Lakini vile vile wajasiriamali na hususan wanawake, kwa kushirikiana na Baraza la Biashara la Wanawake, tutaandaa workshop ya wanawake ambao watakutoka wanawake kutoka Simiyu, kutoka Mara pamoja na mikoa jirani, hata kutoka Dar es Salaam watakuja waje wabadilishane uzoefu na wanawake wenzao kutoka kanda ya Ziwa Mashariki. Watapewa elimu mbalimbali za ujasiriamali, za uongozi, ili nao wawe sehemu katika mchakato mzima wa uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo pamoja na hayo pia, ili kufanya maonyesho yetu ya Nane Nane yaweze kuwa maonyesho yenye impact, lakini maonyesho ambayo yawe yana uhai kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8, tutakuwa na Nane Nane Concert, ambapo katika muda wote kati ya tarehe 2 na tarehe 7 tutakuwa na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa ya kuburudisha watu ambao wanakuja kuangalia Nane Nane, kwa maana kwamba tutakuwa na masuala ya utamaduni, ngoma, lakini tutatoa fursa kwa mikoa hii mitatu kuweza kuonyesha bidhaa zao, tamaduni zao, ili kuchanganya mambo yote, maana tunamzungumzia mkulima.
Wa Simiyu, Mara na Shinyanga, ili waweze na wao kufeel kwamba wako nyumbani, lakini na wageni waweze kutufahamu vizuri kwamba watu wa Simiyu tukoje, watu wa Mara wakoje na watu wa Shinyanga wakoje, kwa sababu hii inasaidia kwa wadau kuweza kuona namna gani wanaweza kufanya kazi na sisi kwa baada ya kujua tamaduni zetu. Lakini tutawashirikisha pia wasanii wa Bongo Flava, kwa sababu tunajua kuna vijana ambao tunategemea, tunajua kwamba vijana ni wengi na tunategemea kwamba vijana wengi waajiriwe kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo watakuwepo ili waweze kuja. Sasa lazima tuwawekee vitu ambavyo vitawafanya waje. Kwa hiyo baada pamoja na kusikiliza mziki, lakini watapata fursa ya kujua mawili matatu ya namna ambavyo wanaweza wakaboresha, wakaingia kwenye kilimo na kilimo kikawa sehemu ya kutengeneza ajira zao. Pamoja na hayo sasa wadhamini watatumia fursa hiyo kutangaza na wao biashara zao kwenye hiyo Nane Nane Concert. Kwa hiyo tunawa encourage wadhamini wawasiliane na ofisi yetu ili waweze kutumia fursa hizo za kutangaza biashara zao kwa kutumia hiyo concert.